Asante sana Brother Hersi Said. Habari za mchana mabibi na mabwana. Ningependa kutambua uwepo wa meza kuu na vile vile ningependa kutambua uwepo wa wanahabari. Imetaja hapa kwamba leo ni siku ya kihistoria na kwamba sasa hivi tunaenda katika mabadiliko ya kidijitali, na sisi tumepata fursa adhimu kufanya kazi na Young African Sports Club katika kuleta teknolojia za kisasa kwa ajili ya kuliwezesha hili jambo kufanyika kikamilifu kabisa. Labda tu niwaambie waandishi wa habari kwamba jukumu la Killnet kama mshirika wa mabadiliko ya kidijitali ni kuangalia kuifanyia kazi michakato na mikakati ya Young Africans kwa kutumia teknolojia za kisasa. Kwa sasa tumejenga mfumo wa kimataifa wa mabadiliko ya kidijitali, na hii hususan ni kwa ajili ya kubadilisha Young Africans wanavyofanya usajili wa wanachama na mashabiki. Katika mradi huu tunazo awamu tatu ambayo mpaka sasa hivi tumekamilisha awamu ya kwanza, ambayo awamu hii tumejenga mfumo wa usajili wa wanachama. Alafu katika awamu yetu ya pili tutaenda katika kutengeneza program ya simu kwa ajili ya kuwaunganisha mashabiki, lakini vile vile kuwapa taarifa za klabu. Na katika awamu ya tatu ni kuendelea kujenga mifumo thabiti kwa ajili ya usimamizi wa maudhui. Killnet inafanya kazi na Young Africans kusaidia katika mchakato huu mzima wa digital transformation. Na hili sio jambo jipya duniani, ni jambo ambalo lilikuwepo chimbuko lake ni miaka 20, miaka 30 nyuma, lakini ni meli ambayo ama ni sehemu ambayo itakuja itafanya mabadiliko makubwa sana na kumhusisha mwanachama na mshabiki katika klabu ya Young Africans. Mpango uko wazi, mchakato umeanza na wanachama, mashabiki wanathamini mabadiliko haya. Na shughuli ya mageuzi ya kidijitali zinaonesha mwanga mkubwa kabisa, na kuna faida nyingi ambazo zitakuja zitapatikana. Labda ningezitaja tu kwa uchache. Faida ya kwanza kabisa ni kwa kupelekea chanzo kipya cha kupata mapato kwa Young African Sports Club. Pili ni kutengeneza database ya washabiki na wanachama wa Young Africans Sports Club. Hivyo basi tumeweka njia ambazo zitakuwa zinaona zile data kwa nyakati halisi. Tunazungumzia real time information, real time data. Na la tatu ni kuimarisha ufanisi wa utendaji wa kazi na hatimaye kusaidia katika kupata wanachama na washabiki wapya. Bila ya kusahau kwamba hizi taarifa za wanachama zitakuwa katika sehemu ambazo ni salama kabisa. Ina maana usaliti wa data ama usalama wa data ambao tunazungumzia data integrity na data security vile vile zimezingatiwa kwa kuwa na miundo mbinu thabiti na uthibitishaji wa zile data ziko katika sehemu salama kabisa. Pamoja na uongozi imara ambao tumekuwa tuko nao kwa muda mrefu na uongozi ambao umetupa mwongozo mzuri, ningependa tu kusema kwamba muono wao katika kuendesha maeneo ya klabu itaandikwa katika historia na italeta fursa mbalimbali kwa Young African Sports Club leo na miaka mingi ijayo. Nawashukuruni sana.
Mwakilishi wa Killnet. Sasa nikaribishe mwakilishi wa Ncard uje nawe uzungumze machache hapa. Kama ulivyotambua leo kule Zanzibar tuna mechi. Kwa hiyo advanced team kutoka katika secretariat imekwisha tangulia saizi. Haji ameiongoza hiyo advanced team kwenda kusupport, na sisi wengine baada ya tukio hili tutakwenda kuwa join. Kwa hiyo karibu zungumze.
Asante sana ndugu Bumbuli, ndugu waandishi wa habari, CEO wa klabu ya Yanga na viongozi mliopo mbele. Kwanza kabisa N-Card ikiwa kama chombo cha serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambacho pamoja na uzalishaji wa kadi, lakini ofisi mama ambayo ni National Internet Data Center inajihusisha katika utunzaji wa data na miundombinu ya mifumo mbalimbali ya serikali na watu binafsi. Kama National Internet Data Center tunashukuru sana kwa kuaminiwa na klabu ya Yanga kuwa moja ya wadau ambao tutashiriki katika mchakato wa kihistoria wa kuleta mageuzi katika klabu ya Yanga na maendeleo ya soka kwa ujumla katika nchi ya Tanzania. Sisi kama taasisi ya serikali, jukumu letu kuhakikisha kwamba taasisi ambazo zinafanya vizuri na ambazo zinahitaji msaada wa serikali kuweza kusaidia nao kufika katika malengo ambayo yamekusudiwa. Kwa hiyo tunashukuru kwa kuengage na sisi katika uzalishaji wa kadi. Sisi kama N-Card, kama mnavyojua, kwa sasa ndio ambao tunatoa tiketi za kidigitali watu kuingia katika viwanja mbalimbali vya mpira nchini, katika ligi ya Premier League, FA pamoja na michuano ya kimataifa ambayo mwananchi anatakiwa kwenda na kadi yake ili kuweza kupata utambuzi katika mageti mbalimbali ambayo ya kuingilia uwanjani. Klabu ya Yanga imeamua kuungana na N-Card. Kama alivyoeleza watangulizi, N-Card tayari inashiriki katika swala zima la mpira na Yanga ni klabu ya mpira. Ina maana gani? Mara baada ya kuingia mkataba huu na kutengeneza kadi za kwanza, mashabiki wa Yanga wataweza sasa kutumia kadi zao za Yanga, aidha kadi ya mwanachama au kadi ya mshabiki ambayo itakuwa ina picha, jina la mwanachama. Ataweza kutumia kadi hiyo kununua tiketi yake ya kidigitali na kuweza kuingia uwanjani moja kwa moja bila kufuata zile kadi zetu ambazo tunazitumia za ujumla. Haya ni maendeleo makubwa kwa klabu. Kwanza, mwanachama atakuwa anajiona kwamba yeye anahusika na Yanga, vile anahusika na mpira. Lakini N-Card kwa ujumla si tu kwamba inafanya mambo ya mpira, lakini inashiriki katika malipo mbalimbali. Kadi ya N-Card ndani yake ina wallet ambayo inatunza fedha na iko katika udhibiti wa Benki Kuu kupitia NPS. Ina maana gani? N-Card inatumika vile vile katika matumizi mengine mbalimbali nchini. Kwa mfano katika vivuko vya Kigamboni, Magogoni, lakini pia tunakaribia kwenda Mwanza karibuni, katika transport areas tupo, katika manunuzi mbalimbali. Hii ina maana kwamba mwanachama wa Yanga sasa kadi yake ya wanachama sio tu kwamba atakuwa anaitumia kwenye vikao mbalimbali au katika chaguzi, lakini pia ataweza kuitumia badala ya mpira, ataenda kuitumia kuvuka katika vivuko vya Temesa na maeneo mengine ambayo N-Card inatumika. Katika mkataba huu tutawaiwezesha pia klabu ya Yanga kuweza kutengeneza vifurushi mbalimbali kwa kushirikiana na N-Card ambavyo vitawezesha wanachama na mashabiki wa Yanga kuweza kupata tiketi za mpira katika vifurushi ambavyo vinaweza vikawa vya bei ambayo ni rafiki zaidi, vile vile vinaweza kugarantii mapato kwa klabu ya Yanga. Lakini pia N-Card inatumika katika maeneo mbalimbali kama nilivyozungumza. Katika mahusiano haya na klabu ya Yanga na wafadhili wa Yanga ambao wapo leo, tutatengeneza bidhaa ambazo zitaiwezesha klabu ya Yanga, kila mwanachama wa Yanga au mshabiki wa Yanga atakapokuwa anafanya manunuzi katika maeneo ambayo N-Card inafanya kazi leo, basi watapata commission chache ambayo itaingia katika kuongeza pato la klabu ya Yanga. Kwa hiyo unaweza ukaona klabu ya Yanga inajitengenezea historia ya vyanzo vipya vya mapato kwa kupitia wanachama wake, sio tu kwa kufuata michango, lakini mwanachama wa Yanga ambaye ni mzalendo kwa Yanga, mpenzi wa Yanga, atatumia kadi yake ya wanachama kununua bidhaa, na hiyo manunuzi yake yataiwezesha klabu kuweza kupata kipato kwa ajili ya maslahi ya klabu na mpira wa Tanzania. Na tuseme kwamba kama ambavyo mnaziona kadi zetu, na katika mkataba huu pia kadi zetu zitakuwa na viwango vya juu zaidi vile ambavyo tunavitoa kule. Thamani yake tumeiongeza zaidi. Kwa hiyo itakuwa ni kadi mahususi ambayo ina uwezo mkubwa na inavutia kwa kuiangalia. Na Yanga watatumia pamoja na mambo mengine pia katika vikao vyao tutaweza kutambua wanachama kidigitali kama nilivyozungumza. Kwa hiyo tunakwenda katika mabadiliko ya kidigitali.
Ambapo mifumo ya kidigitali ishatengenezwa ni zetu Killnet na tusha integrate nao tayari, taarifa wanazozitengeneza za wanachama zinakuja kwetu, lakini sakati nayo itakuwa ya kidigitali, tutafanya utambuzi wa kidigitali, lakini tutaweza kuongeza mapato kwa klabu ya Yanga kupitia manunuzi mbalimbali. Hii ni mifano ya kadi ambazo tutakuwa nazo. Tutakuwa na kadi ya mwanachama na kadi ya mshabiki. Zitakuwa za aina mbili tofauti, moja itakuwa ya kijani na nyingine ya rangi ya njano. Naomba kuwasilisha.
Asante sana mwakilishi kutoka.
Oh, in! Wow!